Wasafiri na wageni hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wageni na wasafiri hapa duniani, na kile kilifanya wasione wafanyike hivyo na wanene haya maneno kwa sababu waliona ahadi kwa umbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini neno la kuchangaza na neno la kufurahisha, walikufa na amani na imani zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuendelee kushikia vile ambavyo walivyoendelea. Hawa wote wakawa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana watu wote wasemao hivyo ni watu watafutao, Bwana Yesu apewe sifa, nchi yao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni watu watafutao nchi yao, maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi yao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nchi yetu sisi wenyewe, Bwana Yesu apewe sifa, ambayo hatutachanganyika na wenyeji wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nchi yetu wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo nchi yetu, huko ndiko ahadi zetu ziko. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nchi yetu ndiko ahadi zetu ziko. Bwana Yesu apewe sifa. Ingawa duniani kuna wenyeji, Bwana Yesu apewe sifa, walio na mali na wako na fedha, Bwana Yesu apewe sifa, lakini katika mali zao hakuko ahadi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika utajiri wao hakuko ahadi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wasemao hivyo waonyesha wazi wanatafuta nchi yao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha kujua ya kwamba kuna nchi yetu wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nchi yetu, kuna nchi yako wewe mwenyewe, kuna nchi yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo tutafika na tukute ahadi ambazo tuliahidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hao watu tunaona walikuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hizo ahadi hawakuzipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno naendelea kutuambia ya kwamba, naendelea kusema ya kwamba, hebu na tusikie vile neno naendelea kutuambia. Na kama walikumbuka nchi ile waliotoka, wakalipata nafasi ya kurejea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wangalikumbuka, Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema usisahau nchi yako, ni vyema usisahau ulikotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa hatukuzaliwa na dunia, hatukutokana na dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kunayo nchi tulitoka. Ni vyema kukumbuka, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba wewe ni mgeni na sio mgeni wa kujifanyisha, ni mgeni kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa hapa ulimwenguni na wenyeji wa ulimwengu, sisi tunaye mfalme wetu na tunaye kiongozi wetu na tunaye na ndiye ambaye aliye na ahadi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nchi ya ugenini kuna mashida mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi ya ugenini nitatemewa mate, nchi ya ugenini nitanenewa, nchi ya ugenini nitakanyagwa. Lakini ukweli ni kwamba nikikumbuka mahali nilikotoka, Bwana Yesu apewe sifa, na nijue na nitazame, nikumbuke ahadi nilichoahidiwa ya kwamba ni lazima siku itafika, Bwana Yesu apewe sifa, ya kutoka katika nchi ya ugenini na nirejee katika nchi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo ndipo nitakapokuta yale mema yote niliyoahidiwa, niishi katika nchi ya ugenini, nimtukuze mfalme wangu aliye katika nchi ya kweli, nimtukuze mfalme wangu aliye nchi ya ahadi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno naendelea kutuambia ya kwamba, hebu na tusikie, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana wametengenezea wao nchi. Bwana Apewe sifa. Tumetengenezewa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetengenezewa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Barabara za huko ni fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Barabara za huko ni dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zile dhahabu ambazo watu wanaamuka usiku na mchana kwenda kupigana na kwenda kupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndizo zitakuwa barabara katika nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Zile dhahabu, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaambiwa toa kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika biashara, Bwana Yesu apewe sifa. Serikali inahitaji kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kule mbinguni, Bwana Yesu apewe sifa, zile dhahabu zinafanya watu wasije katika nyumba ya Mungu. Zile dhahabu watu wanakibishana hata siku ya Sabato. Mbinguni tutaikanyaga, maana ni taifa letu wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mbinguni tutakanyaga dhahabu. Zimefanya wengi wasimtukuze Mungu, zimefanya wengi wasiokoke, zimefanya wengi wasitubu. Hizo dhahabu ndizo tutakazo kanyaga katika nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Dhahabu ndio watu wanapigania, dhahabu ndio watu zinafanya mtu awe ndugu yake, lakini nchi yetu ya kweli, taifa letu la kweli lisilo la ugenini, ndizo zitakanyaga. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani zaidi, natamani kufika katika nchi yangu mimi mwenyewe ambayo dhahabu nitaikanyaga, nitaikanyaga, haitafanya tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twatamani zaidi tufike katika nchi yetu wenyewe ambayo Mungu mwenyewe ameitengeneza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona kunao tutawakuta.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliopigania imani. Bwana Yesu apewe sifa. Waliopigania imani. Bwana Yesu apewe sifa. Waliomtukuza Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakujali kuonewa, hawakujali kutukanwa, hawakujali njaa, hawakujali kwenda uchi, hawakujali kwenda bila viatu, lakini walitazama taifa lao wenyewe wakijua ya kwamba huko ndiko ahadi ziko, huko ndiko watakanyaga dhahabu, zitakuwa ni mabarabara, huko ndiko, ndugu yangu na dada yangu, huko ndiko kuzuri. Heri Mungu atusaidie ili tufike taifa letu, maana sisi sio wenyeji wa dunia. Tutatengeneza connection yetu, tutatengeneza mawasiliano yetu na taifa letu kamili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema na ni vizuri kujua hivyo, kwa sababu hivyo ndivyo kulivyo. Hebu na tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, kuanzia Matendo ya Mitume 8 kuanzia 1. Tena tunaona ya kwamba kunao pia waliopigania imani waliokuwa mitume na manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona walipigania imani kwa haki na busara.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walisimama na taifa. Hebu tuone ni magani yalikuwa yanatoka katika taifa lao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa, walipokuwa wakihubiri Injili hapa duniani. Hebu na tusikie. Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watawa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwahaburuta wanaume na wanawake, kuwatupa gerezani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kulikuwa na msukasuko katika nchi ya wenyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wenyeji, Bwana Yesu apewe sifa, walimuua Stefano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kukatokea adha katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huyo haukuwa mwisho wa Injili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ingawa wenyeji wa dunia walimuua Stefano, Bwana Yesu apewe sifa, mitume hawakuvutwa katika wenyeji wa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ingawa Paulo alikuwa akiwavuta na kuwapeleka gerezani, mitume hawakuvutwa kufanyika wenyeji wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliendelea Kufanya sifa katika taifa lao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunaona ya kwamba neno naendelea kutuambia ya kwamba lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliotawanyika, Bwana Yesu apewe sifa. Shetani aliwatawanya akafikiria ya kwamba amewafanya kuwa wenyeji wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walikumbuka kuli walikotoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakajua ya kwamba wako ugenini kwa ajili ya kuhubiri neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama kanisa lilifanyika kuchanganyika, kutawanyika, Bwana Yesu apewe sifa. Mitume hawakuvutwa katika uwenyeji wa ulimwengu, walisimama na taifa lao, walisimama na mfalme wao, walisimama na ahadi walizoahidiwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumpe Bwana Yesu Kristo sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno naendelea kutuambia kwamba